Kichwa cha somo la leo kinasema mavazi ya Mkristo. Mavazi ya Mkristo. Unaweza kusema pia uvaaji wa Mkristo. Somo kama hili katika hali ya kawaida linaonekana ni somo labda dogo, halijalishi, halifanyi nini. Lakini Biblia imesema vitu vikubwa sana na mavazi ya mtu. Ukikutana na mtu ambaye labda zimempungua kichwani, punguani, kichaa kichaa, utamjua sio kwa kauli zake. Huwa hawaongei wale watu. Utaona alivyovaa na nywele zake. Utajua huyu ni kichaa, mavazi yake. Mavazi ya kichaa yanajificha. Yanaonekana kabisa. Vile mavazi ya kahaba yanajificha. Sasa huu ndio Ukristo wenyewe. Taswira yetu ya nje, watu hawasomi moyo wako. Watu husoma mavazi yako na mwili wako wa nje. Kwa hiyo hapo napo ni sehemu kubwa. Tuanze kwa maandiko. Tuende katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 22. Biblia inasema Kumbukumbu la Torati 22, Biblia inasema hivi. Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5 anasema, mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Kwa kweli Mungu ni yule yule. Kilichokuwa kinamchukiza Mungu mwaka jana ndicho kitakachomchukiza Mungu mwaka ujao. Nitakuwa nimetafsiri vibaya maandiko. Kilichomchukiza Mungu miaka 1000 iliyopita ndicho Mungu ni yule yule. Pia tuthibitishe maandiko kabla tuanze kutafakari zaidi. Tuthibitishe, twende kwenye maandiko. Twende katika kitabu cha Malaki. Tuko kwenye kitabu gani? Kwenye Kumbukumbu la Torati. Basi kwenye Kumbukumbu la Torati twende katika Agano la Kale, kitabu cha mwisho cha Agano la Kale kinaitwa Malaki. Kabla ya Mathayo pale kuna kitabu kinaitwa Malaki. Malaki mlango ule wa 3 mstari wa 6 anasema hivi. Malaki 3:6 anasema hivi. Nitasoma nusu tu ya mstari, anasema hivi. Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu. Yaani Mungu leo hata akasema hapana nataka hivi nataka hivi kesho hapana. Mungu anasema mimi sina kigeugeu. Hiyo ni Biblia ya Kiswahili. Lakini Biblia ya King James ya Kiingereza King James sio Kiingereza yote. King James inasema hivi: I am the Lord, I change not. Sibadiliki. Kigeugeu kidogo ni neno tofauti na kubadilika, si ndio? Kigeugeu ni jambo lisilo kwanza sio binadamu wengi ambao ni vigeugeu, lakini wanadamu wanabadilika badilika. Kwa mfano leo zamani ukirudi miaka 10 iliyopita 20 na kuhakikisha miaka 5 ijayo wanaume wengi watakuwa wanavaa sketi. Kwa sababu wanadamu wanabadilika. Miaka 30 40 iliyopita hata Ulaya huko mwanamke kuvaa suruali ilikuwa ni kitu kisicho cha kawaida na wengi walikamatwa wakafungwa. Sasa hivi asiyevaa anaonekana ndo yani hafai kwenye ile jamii, ni kwamba huyu atatusaidia nini, halingani na sisi. Yaani bora hata angekufa. Huyo ni mwanadamu anabadilika baada ya miaka miwili mitatu, hata ndani ya siku moja mwanadamu hana kanuni moja. Mungu anasema mimi am the Lord I change not. Kwa lugha nyingine mimi sibadiliki. Nitangulie pia kusema kwamba Mungu wakati mwingine maombi yako nikuhakikishie mienendo yako yana uwezo wa kubadilisha mipango ya Mungu. Kwa mfano Mungu alikuwa amepanga kuangamiza nchi ya Ninawi. Lakini wakatubu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya neno la Yona. Mungu akaacha kuangamiza. Mpaka Yona akakasirika. Kwa hiyo Mungu anabadilisha mipango lakini kanuni za Mungu ni zile zile. Yaani anachokichukia Mungu ndicho anachokichukia muda wote. Tofauti na mwanadamu. Si ndivyo ilivyo au nasema sio, nasema kinyume? Twende katika kitabu cha Waebrania mlango wa 13 mstari wa 8. Waebrania 13:8. Tuko tunaangalia, niko najaribu kudefend huu mstari, watu wanakuambia hiyo ni zamani. Kana kwamba Mungu, hivi Mungu kuna Mungu wa zamani? Maana huyu Mungu tumemdharau sasa tunataka kumfanya kama anazeeka, huyu si Mungu kijana, tayari alishakuwa mzee. Huyu Mungu hana ujana na mzee.
Mwanadamu anapokuwa kijana na mwanadamu anapokuwa mzee wana ladha tofauti kabisa, wanaona vitu tofauti, lakini Mungu hazeeki. Niko na defend your point. Anasema hivi katika Waebrania 13:8 anasema nitaeleza kwa nini somo kama hili ninalihubiri kwenye siku ya Jumapili kama hii. Kwa sababu lina uzito wake na ni mkubwa. Kwanza halihubiriwi. Hivi kwa nini nije nihubiri baraka wakati na uhakika ukienda kwenye makanisa 190 atakuwa anafundisha baraka? Kwa nini niongeze mzigo sehemu ambapo pamelemewa tayari? Nitahubiri kitu ambacho hawahubiri. Nitahubiri Biblia ambayo hawaisomi. Anasema katika kitabu cha Waebrania 13:8 anasema hivi: Yesu Kristo ni yule yule jana na leo hata milele. Neno haliingii kwenye Biblia kwa bahati mbaya. Mungu anataka kuambia kwamba leo hii ukisoma neno lolote la Agano la Kale, kuna vitu vya Agano la Kale Mungu alivibadilisha kwa sababu vilikuwa ni vivuli, ni taswira. Mfano alivitaja kwenye kitabu cha Waebrania mlango huu, kitabu hiki cha Waebrania mlango wa 9 na wa 10, hasa wa 9. Anasema wa 9 wa 10. Wa 10 kwenye mistari ya 9 na 11 ni wa 10 mistari ile. Anasema vitu kama dhabihu. Mambo ya kutoa damu ya wanyama na nini. Ilikuwa ni taswira ya damu ya Kristo. Hivyo kwa hiyo taswira huwezi kuandikia mate wino umeshafika eti. Lakini tendo la dhambi, ile dhambi, kwa mfano Mungu aliyekuwa anachukia uasherati ni Mungu huyo huyo ataendelea kuchukia milele. Leo hii wanadamu uasherati kwao ni fashion. Wako vyuoni, wako shuleni, wako wapi, wanachofanya na mpaka na serikali zinawawekea mipango ya kuwapa dawa za contraceptives zinaitwa, dawa za kuzuia ujauzito. Leo hii ukienda katika ofisi nyingi nyingi kabisa sasa hivi, huo ni mtindo mpya kwenye ofisi za serikali kuna maboksi ya kondomu yamewekwa pale. Ofisini. Ingekuwa baa ungeelewa kwamba labda hawa si walevi walevi na madhambi hawezi kupotea dunia. Lakini ofisini watu hivi unatuma watu ofisini kwenda kufanya kutumia hivyo vifaa. Tunaviweka tena saa za kazi. Huyu ni mwanadamu. Mungu habadiliki. Sasa tunaona Mungu anasema hivi, mwanamke asivae mavazi ya mwanaume na mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, na sio dhambi tu, ni machukizo. Unajua dhambi zina category. Kuna dhambi kubwa na dhambi ndogo. Biblia iko wazi. Kuna dhambi za machukizo na dhambi za Mungu. Biblia inasema ni kama anaweza asiziwekee, yani asizione. Ukisoma kwenye kitabu cha Wakorintho, Matendo ya Mitume mlango wa 17 sehemu fulani au 10 sema zamani Mungu ni kama alifanya kama hazioni dhambi fulani. Lakini sasa anawataka watu wote watubu. Muda umefika, ameleta nuru. Si kama unanielewa. Ni kama ukiwa na mtoto mdogo anajifunza kusoma, ukaona anasoma anategwa tegwa. Sasa anakaribia kumaliza la saba, baada anasema ba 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 ba. Utasema sasa huyu muda lakini akiwa darasa la kwanza hushangai. Sasa nyuma Mungu aliona mambo kidogo kwa wepesi fulani. Lakini sasa hivi anataka watu wote watubu. Na anasema kwa hiyo tunaona Mungu hii ya kusema kwamba sasa okay, ili andiko anasema kwenye Kumbukumbu la Torati mlango wa 22 ni utangulizi, tutakuja kwenye vipengele. Unadhani kwamba Mungu aliliingiza tu kwa bahati mbaya? Bila shaka kuna mavazi ya wanawake na ya wanaume ambayo Mungu hataki na atakayevaa ni kama mimi nitoke hapa niwahubirie nimevaa sketi. Mungu hajasema wanaume msivae masketi, lakini nikaja hapa nikapiga sketi nikavaa na kitop na blouse. Nitawachukiza na ninyi wanadamu. Sasa kama mwanadamu anachukizwa, je, Mungu anachukizwa kiasi gani? Lakini Mkristo nielewe kabisa. Anasikia neno kama hili anaanza kutafuta majibu na namna ya kulielezea kwamba sivyo ilivyo. Kweli. Wewe ni Mungu gani unamchezea hivi? Mungu utamchezeaje kiasi? Mungu utamchezea na kiasi hicho namna gani? Kilichomchukiza Mungu zamani ndicho kinamchukiza leo. Na kimsingi kinaendelea kumchukiza zaidi. Unajua mtu anaweza kukuchukiza mwanzoni mkawa labda hujajua, baadaye akawa akifanya kitu kidogo tu na anakuchukiza zaidi kwa sababu tayari shakuudhi sana. Leo hii dunia inamuudhi Mungu sana. Kwa hiyo hata kitu kidogo kinamuudhi Mungu sana. Na Kishia. Nasema unamsemea Mungu. Ninasoma Biblia neno lake. Na wakati mwingine tutaenda huko baadaye kidogo. Siku moja tulikuwa msibani. Sio muda mrefu. Nikaangalia wale jirani yangu kuna kina mama wamevaa vizuri kwenye msiba. Wamefunika, aliyekuwa amevifua visuruali vyake amefunika hata mpaka uone amekaa mgundo na yaani ukaona kabisa kwamba wamevaa kwa staha. Staha. Nikaona kuna mmoja alikuwa jirani yangu akasema lakini hivi mbona kumbe mnajua kuvaa vizuri? Mbona leo mmevaa kwa staha? Nilimuuliza kabisa. Tumevaa hivi ndio. Nikasema yani akawa hajaelewa msingi wa swali, nikasema lakini hivi ingekuwa kwenye harusi mngevaa hivi kwa staha kiasi hiki? Kwenye harusi ni kwenye harusi, sasa utavaa sawa sawa. Nikasema sasa wewe ngoja nikuulize, wewe si Mkristo na nilikuwa namjua jibu. Unadhani Mungu mbinguni ukimpa achague alete kipi katikati ya wanadamu? Msiba unaoleta staha au harusi inayoleta mazingira kama ya makahaba kahaba? Mungu haangalii mwili. Akageuza somo. Mungu hajawahi kusema hivyo lakini ndugu yangu, ulishawahi kusoma kitabu? Inategemea mtu na yani nikaona kama tunapishana Kiswahili nikaachana naye. Na kabisa tulimalizana bila I don't care. I don't care. Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri mlango wa 7 mstari wa kwanza na kuendelea hasa mstari wa 5. Sema ni heri kuendea nyumba ya msiba ya matanga kuliko kwenda kwenye harusi. Wakati mwingine kwa sababu leo hii mimi nakuhakikishia, mimi jana nilikuwa kwenye harusi. Usiku. Nikiangalia siku ninapokuwa msibani, niko kwenye majonzi ndio, wakati mwingine namjua simjui yule mtu ndio. Na mambo unayoyaona kwenye ile harusi, unaweza kusema bora kwenda msibani. Unaanza kuelewa kwa nini Mungu ameandika hivyo kwenye kitabu. Unaanza kuona haki ya maneno ya Mungu eti. Mwanzoni ungeweza kusema mbona kama Mungu maneno yao kwa kasi. Okay, naomba huko tukuache kidogo. Hebu twende katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa tuko kwenye Kumbukumbu la Torati 22, twende mbele kidogo ya pale. Twende Kumbukumbu la Torati 29. Naomba wakati tunatafuta Kumbukumbu la Torati kitabu cha 5 kwenye Agano la Kale, ni kuambia na kitu kingine 29:19. Nikwambie na kitu kingine. Wakati mwingine sisi uwezo wetu wa kubeba neno la Mungu haulingani. Ukiona neno la Mungu limekuwa jingi kwako, beba mpaka lile utakaloliweza. Usiache kusikiliza. Lakini mambo mengine unasema hapa nitasubiri wakati mwingine. Nitaelewa pole pole wakati mwingine. Swala ni tusiyakatae, tuyapokee, lakini sio lazima uyabebe yote ndani ya siku moja. Kama unaweza kuyabeba beba. Lakini mpe Mungu pia nafasi ya kukuletea vifaa vya kubeba maneno yake. Sio rahisi kuyabeba yote. Biblia inasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 29 mstari ule wa 19 Biblia inasema hivi. Sikiliza maneno ya ajabu. Huu mstari naomba usipokumbuka hiyo hoja ikukae kichwani ulikumbuke vizuri. Anasema hivi, mstari wa 29 mlango wa 29 mstari wa 19 Kumbukumbu la Torati anasema hivi. Anasema hivi. Ikiwa asikiapo maneno ya laana hii ajibarikie mtu huyo moyoni mwake na kusema nitakuwa katika amani nijapotembea katika upoteo wa moyo wangu kwa kuangamiza mbichi na kavu, Bwana hata msamehe mtu huyo, lakini wakati huo hasira ya Bwana na wivu wake vitafuka moshi juu ya mtu yule, na laana yote iliyoandikwa katika kitabu hiki itamkalia juu yake, na Bwana atalifuta jina lake chini ya mbingu. Haya ni maneno makali kidogo yako kwenye Biblia. Anachotaka kusema ni kwamba huyu mtu unamwambia neno uvaaji wa kikahaba unamchukiza Mungu. Uvaaji unaitwa cross dressing. Mwanaume akavaa kike na kike, mwanaume akavaa kike. Inamchukiza Mungu, ni machukizo. Biblia imetoka kusema. Mtu anakuambia haimchukizi, ni jinsi tu unavyoliamua neno wewe unavyoliona. Mungu anasema huyo mtu anajaribu kukataa kwa sababu hivi Mungu akisema kitu ni machukizo kwake, ni amani kwa huyo mtu? Hapana, kitu kisha kitu machukizo sio amani kwa mtu. Maana hiyo ni hatari, ni hukumu, ni laana.
Sasa anasema ikitokea Mungu amesema kitu ambacho kinaleta laana au kinaleta hukumu, alafu mtu akasema nitabarikiwa anyway, vyovyote vile Mungu tu atanibariki. Na ndivyo Wakristo wengi walivyo. Nasema vibaya, nasema uongo. Leo hii mtu anaweza kaenda kanywa mapombe yake, anawaambia Yesu alibadilisha pombe kule Kana. Ndiye alitufundisha hizi habari. Ameamua tu, na ukimuuliza imeandikwa wapi hajui, lakini anakuambia alishatafuta maneno fulani ya kama ya kumbaka, ya kumfunika. Mungu anasema hata kama utajiambia kwamba ni kama wale watu wanaokaa kwenye makanisa anakuambia, sema tamka baraka, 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 nimebarikiwa, nimebarikiwa. Hata kama utasema mara 1000 haiwi baraka. Ndicho anachosema kwenye mstari. Kama kimekaa kilaana, kitakulaani vile vile. Ndicho alichosema kwenye Biblia. Na somo kama hili naomba lisimuumize mtu kwa nini? Hii ni somo la kutufundisha. Hivi kumwambia mtu kwamba mwanaume asivae kama mwanamke kuna haja watu kukasirika? Eti kumwambia mwanamke asivae kama mwanamke. Kwanza kimsingi Mungu anaanza mwanamke asivae kama mwanaume. Ndipo alihisi kutakuwa na tatizo la kwanza. Lakini kwa kawaida shetani akishamaliza kumpiga mweleka Eva huwa anamgeuza Adam. Ndiyo kawaida. Ndiyo kawaida. Sasa tuko tunaangalia uvaaji wa Mkristo. Ule ulio mbaya na ule mzuri. Wako wanaovaa vizuri. Hapa hatuongelei habari ya uzuri kwamba kuvutia na nini, hapana. Hiyo nayo ni kipengele, lakini ule ambao una kibali cha Mungu, unampendeza Mungu. Kwa sababu tumeona uvaaji wa mwanamke kuvaa kama mwanaume na mwanaume kuvaa kama ni machukizo. Kwa mstari huo ni Wakristo wangapi wanamchukiza Mungu kwa mstari huo? Alafu anakuambia tuko hapa Mungu tubariki. Baba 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 baba. Baba baba. Mpaka unajiuliza hivi hawa watu ni Wakristo kweli? Huko umetoka kusema wazi, anasema ukitaka kujibarikia eti baba anaenda kunibariki wakati umepishana naye. Unajua kuna dhambi nyingine. Wewe nikwambie kwa mfano wewe nikwambie kuna dhambi nyingine ambazo sio hazikuandikwa kama dhambi moja. Kwa mfano Mkristo anamaliza mwaka mzima hajawahi kufunga. Mungu anasema fungeni. Sawa. Lakini Mungu anaweza kukuona akasema kuna mtu mwingine akifunga haumi hafanye nini? Siku hiyo anachanganyikiwa, anaumwa kichwa. Haoni. Anaanza kusema huyu nitamvumilia. Lakini uende umvunjie sheria moja kwa moja, usivae ya usi, alafu ufanye, alafu unatoka juu unanyosha na mikono unataka baraka. Hapana, huko ni kumchokoza. Nani ananielewa? Kabisa. Vitu vingine tusimchokoze Mungu. Hata wewe mzazi unaweza kuwa na watoto, kuna makosa mengine mtoto anayafanya unaona ni sawa ya kitoto. Lakini kuna mengine ukaliona hili unaona hili sio la kawaida hii. Kabisa. Sasa tulikuwa tunaona kitu kingine kwamba kama Mungu amezuia kitu, wewe ukataka kutafuta maelezo ya kukibariki na nini, na mara nyingi kitu ambacho ni machukizo kwa Mungu hakileti baraka. Mungu anasema hicho bado kitaendelea kuwa laana hata kama utajibarikia namna gani. Ndicho alichotoka kusoma kwenye Kumbukumbu la Torati 29:19. Sasa twende katika uvaaji wa ule. Hii ni utangulizi wa hoja ya uvaaji. Uvaaji nitaangalia vipengele kama vitatu vikubwa. Vinne. Uvaaji lazima utofautishe jinsia. Kulingana na Mungu, Wakristo wake anawataka wakivaa aweze yani jinsia ya mwanamke na mwanaume ziwe tofauti katika uvaaji. Ni mapenzi ya Mungu. Tumeona mstari wa kwanza. Tumeliona hatujaliona? Aya, twende tuongeze mistari mingine. Twende katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, ule tulishauona ulikuwa ndio utangulizi. Twende kwenye Wakorintho wa kwanza 11 anasema hivi. Wakorintho wa kwanza 11 tuseme hivi. 11, Wakorintho wa kwanza 11. Mtu mwingine anakuambia ni agano la kale. Hata kama ni agano la kale bado lazima tuifuate. Lakini vile vile kaisema kwenye agano jipya tena kwa sura nzima. Wakorintho wa kwanza 11 nasema hivi. Wakorintho wa kwanza 11 ni sura yote karibu, lakini tusome mistari michache tu. Mstari wa 5 anasema hivi. Anasema bali kila mwanamke asalipo, Wakorintho wa kwanza 11:5, kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yu aaibishwa kichwa chake, Kwa maana ni sawasawa na yeye aliyenyolewa. Kwa lugha leo hii tunakutana na wanawake walionyoa ndevu kabisa kama nywele kama vipara au vinywele vifupi fupi. Mungu anasema nywele ni sehemu ya mavazi. Ndio sababu mtu anapokuwa yuko anapanga nywele, anajipanga uvaaji wake lazima atengeneze na nywele. Nywele ni sehemu ya mavazi ya kichwani. Kwa sababu huku nyuma kaeleza hivi. Kwa hiyo anawaambia mwanamke anapokuwa yuko kwenye mazingira ya kanisani au popote pale ambapo anaonekana, anapokuwa hajafunika kichwa chake, na amesema kufunika kichwa kuna maana mbili. Maana moja ni kuwa na nywele ndefu, maana ya pili ni kukifunika na nguo. Hiyo ndio maana mbili alizosema. Humu kwenye sura hii. Sina muda kwa somo la mlango wa 11 tushahubiri. Lakini leo tunaurejelea tena. Kwa hiyo unaona kwamba mlango wa 11 wa kitabu cha Wakorintho wa kwanza unatutofautishia, unataka tofauti kati ya mwanamke na mwanaume. Na sehemu nyingine anasema mstari ule wa twende mstari wa 10 na mstari ule wa 13 anasema hivi. Je, inapendeza mwanamke amombe Mungu asipofunika kichwa? Je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake? Unaona kwamba okay, tumetoka kwenye nywele, kwenye mavazi kama mavazi. Tutarudia tena, lakini huu ni muktadha mmoja kwamba muonekano wa mwanamke na mwanaume Mungu anataka uwe tofauti. Okay, mtu anaweza kama anasema sioni tofauti. Akaamua. Okay, kwani mambo ambayo wanadamu wameamua dhidi ya mapenzi ya Mungu ni mangapi? Si ni mengi? Hili linaweza ikawa moja wapo. Lakini kwa mtu ambaye anampenda Mungu wake, kwa nini asifuate kanuni ya Mungu? Anasema hivi, ama mistari leo ndogo kuisoma, anasema hivi, mwanamke anapokuwa hajafunika kichwa chake, hana nywele, hana kitambaa, ni aibu. Wako leo hii wanapiga fresh ya unga, unakuta anapiga hivi mpaka anachora na kamstari hapo. Wengine mpaka wanaenda kanisani wanatafuta ndo sifa za Jumamosi. Yeye ana nywele fupi hivi. Sio mapenzi ya Mungu, ni Biblia. Na akamaliza akasema, lakini je, hamuoni wenyewe kwamba mwanaume anapokuwa na minywele imeinuka juu kama ameitimua, mara wengine siku hizi wanaifunga nyuma, huoni kwamba ni aibu? Na kitu cha aibu, ngoja nikwambie, mtoto wako akiwa anatembea na aibu, wewe huaibiki babake. Kwa mfano mtoto anatembea kaptura imechanika nyuma, unaona viungo vyake. Babake yuko salama na mamake. Naye ataaibika. Vile vile Mkristo anapotembea na aibu anamwaibisha Mungu wake, anamwaibisha Kristo. Ndio kweli. Ndio kweli. Ndio kweli. Twende kwenye Agano la Kale sehemu tatu. Tuko tunaangalia kipengele kidogo uvaaji wa Mkristo, uvaaji wetu utofautishe jinsia ndio mapenzi ya Mungu. Mstari mmoja unatosha tu, Kumbukumbu la Torati 22:5, lakini tumeenda na mistari mingine. Twende kwenye kitabu cha Kutoka mlango ule wa wewe niwaambie kanuni pia ndogo ndo ya kusoma Biblia. Kuna vitu vya kufata kwenye Agano la Kale na vitu ambavyo sio vya kufata. Vile vitu nishasema, vitu ambavyo ni vivuli vya mambo. Kwa mfano, kivuli cha mambo ilikuwa tohara, kivuli cha mambo kilikuwa ni vyakula, si nyama, si nguruwe, si vitu gani, vitu kama hivyo, kula chakula kinachokubali wanyama wasafi na wasio wasafi. Hiyo ni taswira ya wokovu waliookolewa na wasiookolewa. Biblia inasema lakini Kristo akishakuja na matengenezo mapya yashakuja, basi hivyo vivuli vinapotea, tunamfuata Kristo. Vitu vya damu, si kafara na nini, vitu kama hivyo. Japo kwenye okay, na sehemu nyingine. Twende kwenye Kutoka sasa. Kwa hiyo hii kanuni tunaenda kusoma kwenye Kutoka inadumu mpaka leo. Kwa sababu inatofautisha mwanamke na mwanaume katika uvaaji wao. Kumbukumbu na sio kumbukumbu, Kutoka 28:42 Biblia inasema. Kitabu tumekimaliza wiki chache zilizopita. Kwa hiyo bado tuna kumbukumbu nacho kwa baadhi yenu. 48 28:42 anasema hivi. Nawe wafanyie suruali zao suruali za nguo za kitani ili kufunika tupu ya miili yao. Suruali hizo zitafika tangu kiunoni hata mapajani. Mungu alikuwa anaongea habari za Haruni na wanae. Mavazi ya makuhani.
Suruali wanazivaa kina Haruni. Sasa Mungu huku nyuma anakuambia mwanamke asivae mavazi ya mwanamke na mwanaume. Hizi amesema ni suruali za kina Haruni. Je, unadhani mke wa Haruni naye alikuwa anavaa suruali? Haiwezekani. Lakini leo mke wa mchungaji na mke wake wanavaa suruali. Sana sana wanaweza kubadilishana. Mzee, ile suruali yako mbona kama wanalingana mwili watavaliana. Kabisa. Lakini tunaona kwamba suruali anayevaa ni Haruni. Huku Mungu amesema mavazi akivaa mwanaume sio mwanamke. Anasema suruali hebu nitafutie kwenye Biblia suruali ya mwanamke haipo kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Ila iko kwa mwanaume. Na Mungu anasema mwanaume asivae suruali, mwanamke asivae suruali, asivae sana mwanamke na mwanaume asivae kama mwanamke. Tuende kwenye kitabu kingine. Unaweza kusema hapo huu mstari mmoja tu alafu ni wa makuhani. Twende sema ambao sio wa makuhani. Iko mingi. Twende katika kitabu cha Walawi mlango wa 6 mstari wa 10. Iko kwenye kitabu cha Kutoka, mbele yake kuna mambo ya Walawi. Kulia. Mlango wa 6. Mstari wa 10 anasema hivi. Mlango wa 6 mstari wa 10. By the way, Mungu anaposema makuhani anamwongelea kila Mkristo aliyeokoka ni kuhani. Kwenye Agano Jipya kuhani ni kila Mkristo aliyeokoka. Mlango wa 6 mstari wa 10 Biblia inasema hivi, naye kuhani atavaa nguo yake ya kitani na suruali zake za kitani atazivaa mwilini mwake. Sioni kama na kuhani alikuwa mwanaume. Hatuoni mwanamke akivalishwa suruali. By the way, ina miaka mingapi? Ina miaka kama ni mingi sana 35 40. Miaka ambayo mwanadamu amejifunga kama cha Mungu wake. Tunaishi katika nyakati za hatari. Unaweza kusema sasa utahubirije vitu mbona wote sasa washabadilika? Mungu anasema hata wakibadilika wote, hata kama nchi yote itaharibika, ninaweza nikamuokoa Nuhu peke yake, dunia nzima nikabakiza watu wanane tu. Sio kitu cha ajabu kwa Mungu. Mungu alishafanya hivyo vitu mara nyingi. Mbona Sodoma yote wanapenda ushoga? Sasa ina maana Mungu anasema ndio watakufa wote, atabaki Nuhu na binti zake. Haimshangazi Mungu eti. By the way, Mungu hufanya kazi na watu wachache. By the way, Mungu hufanya kazi na mbegu moja. Na ndio sababu nyumba ya Mungu ina mlango mmoja ambaye ni Kristo. Ku control fujo. Akasema bana, sitaki nikishaweka madirisha hawa watu nitakuta washaingia. Wataingia na vibuyu vyao vya pombe. Ngoja niweke mlango mmoja ni Kristo, watapita humo humo na ulinzi utakuwa hapo hapo. Wa kuingia tawajua, wa kutoka tawajua. Si kama tunaelewana kidogo. Kwa hiyo tunaona mpaka sasa suruali ni za wanaume. Tuende kwenye kitabu cha Ezekiel mlango wa 44. Ezekiel 44, some mstari na nilikuwa niende kwenye hata kina Mesha Kishida kina Abednego walikuwa wamevaa suruali zao wakati wanachoma kwenye tanuru. Walikuwa wanasema waliwafunga na suruali zao, lakini huko Stein twende kwenye Ezekiel 44. Ezekiel 44 Biblia inasema mstari wa 18. Ezekiel 44:18 anasema hivi. Watakuwa na vilemba vya kitani juu ya vichwa vyao, nao watakuwa na suruali za kitani viunoni mwao, hawatajifunga kiunoni kitu chochote kifanyacho jasho. Alikuwa anaongelea hao ni wanaume watumishi wa Mungu. By the way nishasema maana Mungu anakutaka. Unajua mapenzi ya Mungu ni nini? Ukishaokoka utumike. Ngoja, sisi ni wanafunzi wa Yesu, sio wanafunzi wa Yesu. Nani anapenda mwanafunzi akimaliza kusoma abaki asifanye kazi yoyote? Unasomeshwa ufanye kazi. Sasa wewe mtu anataka kuwa mwanafunzi wa Yesu. Ukishamaliza kuhitimu au umeshajua ule ujuzi, ukae tu. Basi na usipate kazi basi usome alafu usiajiriwe. Utaumia. Mungu anatutaka tukisha kuwa wanafunzi wake, tukishapata ule ufahamu na ujuzi, tukahitimu, twende tukachape mzigo. Na mapenzi ya Mungu. Unaweza kusema sasa maana yake ni kwamba hawa anaongelea mara nyingi hawa makuhani, watumishi wake, wanaume hawa waliovaa suruali, tunaona kwamba ndizo zilikuwa ndio alikuwa mavazi yao. Maana kwa lugha nyingine mavazi ya suruali halikuwa la mwanamke. Sasa baada ya hapo nina maswali manne ya kujadili mimi na ninyi.
Swali la kwanza nishaliuliza, unadhani kuhani Haruni na wanake na Nadabu na nani walikuwa wanavaa suruali? Unadhani wake zao nao walikuwa wanazivaa? Wangevunja ile sheria ya Mungu mara moja. Wasingeweza kufanya. Lakini Mungu aliwachukia Waisraeli walikuwa hamtii. Lakini vitu kama hivyo navyo walikuwa na angalau walikuwa wanavishika. Sasa je, mimi na wewe leo? Ni jambo la kujiuliza. Swali la pili nishaliuliza nalo. Lakini ngoja niulize tena. Utajisikiaje siku moja nikaja hapa nimevaa sketi na blouse ya pinki ya kike? Au mwanaume akina baba mlioko hapa. Itawaudhi. Okay, utasema hapo ni kanisani lazima tuiheshimu kanisa. Okay, tuiheshimu kanisa. Siku ukivaa kanisa barabarani, kazini ukaenda ukafanya kazi. Lakini leo hii wasanii wa Tanzania nimemwona Diamond si na wengine wengi wengi na mwingine si maarufu mwenzake. Wanavaa saizi sketi wanarusha kwenye mtandao. Wanajiita vioo vya jamii, wale ni vioo vya shetani. Naisha lihubiri somo la Jumapili la kujitegemea. Swali la pili nimemaliza. Tuje swali la tatu. Swali la tatu nililigusa kwenye utangulizi mwanzo lakini nalo lipo bado pale. Anasema hivi. Natoa mlango wa 24 mstari wa 12 anasema hivi. Kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi upendo wa wengi utapoa. Alikuwa anaongelea nyakati za mwisho. Kulingana na neno la Mungu nieleweni, muda unavopita kuelekea siku za baadaye maasi yanaongezeka. Na anatumia neno maasi lakini ukienda kwenye King James anasema iniquity, dhambi. Leo hii jamani kiwango cha dhambi kinachoongezeka kwenye uso wa dunia. Mimi nakuhakikishia mwanaume aliyeishi miaka 100, mwaka 1100 wakati Nyerere anazaliwa, miaka 1922. Leo tuko 2022. Aliyeishi miaka 100 iliyopita nakuhakikishia. Sawa. Angeweza kumaliza wiki nzima. Wiki nzima na mwezi mzima nakuhakikishia. Nakuhakikishia tuwe tunatumia fikra zetu. Hajaona viungo vya jinsia tofauti vya kumvutia, vya kumtamanisha tamanisha. Kwa sababu ameumba na macho ya kutamani. Lakini leo ni saa 3 saa 4 saa yani ni mtiririko. Hiyo dhambi haijaongezeka moyoni mwake, atakaaje na Mungu wake? Alafu nasikia nguvu za kiume hazipo. Lazima zipotee. Si kama tunaelewana kidogo. Mungu anasema kutokana na kuongezeka kwa maasi duniani, upendo wa wengi utakuwa. Na akalisema pia katika Timotheo wa pili 3 pale anasema siku za mwisho zitakuwa siku za hatari. Ngoja tusome labda kwa watu ambao sio somo la leo lakini linatukumbusha. Ni la leo kwa sababu ni hivi vitu tunavyoviona vya watu na kutoa wanaume wamevaa nguo za kike, wanawake na hasa wanawake wamevaa za kiume au wamevaa nguo za katikati. Leo hii kuna tu viatu unashindwa kujua ni twa kike ni twa kiume. Tumikoba. Umetuona? Biblia inasema ni kutokana na kuongezeka kwa maasi, kutokana na kuongezeka kwa dhambi, iniquity. Anasema katika kitabu cha Timotheo wa pili 3 pale, huo ni mlango maarufu sana kwa mtu anayesoma soma hizi habari. Mstari wa kwanza anasema lakini ufahamu na neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari. Anayesema hizo ni Mungu. Wakristo hawana habari kwamba kuna siku za hatari. No. Wanakuambia tuko dunia tunataka kuifanya dunia iwe mahali salama pa kuishi. Ndio malengo ya Wakristo. Mungu anasema siku za mwisho zitakuwa za hatari. Sasa sijui tunaongea lugha moja na Mungu au tunaongea tumepishana kauli. Mimi binafsi naona tumepishana kauli. Ndicho kimeandikwa kwenye Biblia. Sikiliza anachokisema. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, waasi, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio wasafi, wasiopenda kwao, maana yake imekosewa lakini anamaanisha watu wasiovutiwa na kama yani wanaume wanaovutiwa na wanaume wenzao. Ndicho alichokuwa anamaanisha. Without natural affection. Natural ni maumbile. Ndicho, lakini hapa ametafsiri walivyotaka wenyewe. Wasiotaka kufanya suluhu. Leo hii watu jamani, mtu unaweza kumwambia jamani naomba msamaha tusameheane tu, hataki. Mnapelekana mpaka mwisho. Ushawaona? Watu wasiotaka suluhu. Yaani kuna mtu amani kwake ni kama uchafu. Anataka vita.
Muda wote ni finki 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 finki. Ni ngumi na manundu. Ninazidisha chumvi. Alivyoandika ni Mungu. Ni kazi yangu ni kuvisoma na kujua vilipo basi na kufafanua. Sasa sisi tusiwe hivyo. Biblia inasema tafuteni kuwa na amani na watu wote. Kitabu cha Warumi mlango wa 12. Tafuteni kuwa na amani. Anasema wakati mwingine ikikulazimu, anasema kama mtu akikulazimisha kutembea maili moja, uwe tembea naye mbili ili mradi tu uwe na amani naye. Akikuchapa hapa geuza na huku. Lakini wewe umenifanyaje unaanza kumshika shati mtaishia jela wote. Lakini Mungu anasema tafuteni kuwa na amani na watu. Unasema sasa maana yake ni haya yote unayoona ni matokeo ya dhambi kuongezeka, na ndio siwezi nikaendelea na hii sura kwa sababu ni somo la kujitegemea. Tuende kwenye swali langu la tatu. Oh. Ndio umeshaenda. Swali la tatu. Je, kwa hali tunavyoiona ndani ya miaka 3 mpaka 5 10, tukikuta sketi likianza likiwa vazi la wanaume utashangaa sana? Ndio ilikuwa swali langu. Utashangazwa ndani ya miaka 3 kwa kukuta kwamba watu wanakuwa na suruali zake na sketi zake, inategemea Jumatatu anaweza kaenda na sketi, Jumanne kaenda na suruali. Kama anavyofanya mwanamke. Sasa hivi kuna watu wanatafuta ulingano na usawa wa kijinsia. Je, si mwanamke atakuwa na sketi zake na gauni zake na suruali zake, si ndio? Je, ikiwa hivyo ndani ya miaka 3 5 kwa watoto wako wa kiume utashangaa sana? Naomba jibu liwe ni hapana, sitashangaa sana. Ndio jibu sahihi. Lakini sio mapenzi ya Mungu. Swali la 4 na la mwisho. Je, iwapo dunia yote ikiona ni fashion wanaume wakavaa masketi, wanawake wakavaa masuruali kama ambavyo tayari ishakuwepo. Je, inatosha na wewe kukubeba kwamba kwa vile wote wana fashion na mimi lazima niangukie humo? Hapana. Kama umejibu hapana majibu yote hayo, basi uko salama. Tena kwenye kipengele kinachofuata. Uvaaji lazima utofautishe jinsia. Ndio imeandikwa kwenye Biblia. Uvaaji lazima usitiri viungo. Huu mstari, hii kauli itakuwa imepingana na uvaaji wa Wakristo kwa asilimia ngapi? Nyingi au chache? Nyingi, kwa sababu lengo hili la uvaaji wa sasa hivi watu ni kujaribu kuonyesha viungo vyao kwa kadri inavyowezekana. Na kila kukicha mtindo unaokuja, kwa mfano kama jana kwenye harusi nilipoenda pale, karibu vibinti binti vyote wanavaa namna hii. Msikie, ili unajiuliza. Nguo imeshika bega moja, la pili halina. Umeiona hujaiona? Hebu niambie lengo lake ni nini kwa kweli? Na ni Wakristo, mmefungua kwa maombi na upendo mkubwa sana Mungu jamani. Mungu bariki sana, baraka nyingi kibao. Lakini bega kupitia huku mpaka kwenye viungo vingine na nini pako wazi. Alafu huku nako hakulingani. Huku ambapo bega liko halipo ndo imeshuka shuka imefika kwenye unyayo, alafu huku ambako bega lipo imeishia kwenye juu, imeshika juu ya goti kabisa. Au huku mbele. Lakini Mungu anasema uvaaji kazi yake kubwa, ukisha tofautisha jinsia uweze kusetiri viungo. Ama kwa kuviona vyenyewe ama kuviona ndani ya vazi. Kuna nguo sijui anatumia lea moja. Unaikuta amefunika vizuri lakini bado yuko uchi hata kwenye dera. Jamani tuna shida. Nisamee. Tuende kwenye maandiko maana nikisema sana angalau nikinukuu maandiko huwa ninarusha mzigo unaenda kwa Mungu, natoka kwa shutumu zangu. Mimi nasema tuende ni sehemu nyingi, maandiko mengi sana. Ninaomba haya niyapitie haraka. Timotheo wa kwanza. Kwa niko kwenye Timotheo basi mimi Timotheo wa kwanza 2:9 Biblia inasema hivi, sikiliza. Lengo la vazi, na sio kama nayasema ili kusudi watu wafurahi, nasema ili kusudi watu watende. Na kama ukitenda basi usiwaunge mkono wasiotenda, vile vile uchukizwe, na ukiwezekana kama hajui mjulishe.
Ninyi ni nuru ya dunia, ni chumvi ya dunia, tuwafundishe wengine. Kuna watu wengine wanafanya hawajui kwa kweli na kuhakikisha. Wengi hawajui. Hajahubiriwa, baba yake ndicho alichomnunulia alipokuwa msichana, sasa atafanya nini? Ukimhukumu utamuonea. Sasa mfundishe. Naye hata kuelewa haraka kwa sababu kafundishwa muda mrefu kinyume. Mstari wa 9 anasema hivi, Timotheo wa kwanza 2:9 anasema hivi. Vivyo hivyo, na utakuta somo hili la uvaaji lina sana sana unajua kuna dhambi zinawasumbua wanaume. Kwa mfano ukisema ulevi, wanawake wengi wanaelewa, lakini sio tatizo linalowatesa sana. Ulevi ni tatizo la wanaume. Kumwacha Mungu, kuto kutaka ibada, kumkataa Mungu na kwenda kanisani ni tatizo la wanaume. Sio tatizo la wanawake. Sasa ila la uvaaji ni la wanawake. Lakini shetani kawaida yake akisha kamilisha kukamata upande mmoja na kama anahamia na yule wa pili, huwa haridhiki mpaka amemaliza. Mstari wa 9 anasema hivi, vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Kujificha, kujifunika viungo vyao. Ndicho Wakristo wanachofanya. Sicho wanachofanya, ndugu zangu ni mnielewe. Na nitafika huko baadaye kwenye huu mstari tutaurudia tena kwenye kipengele kinachofuata. Twende katika kitabu cha Petro wa kwanza. Ukishasoma Timotheo wa kwanza 2 habari za mavazi, huwa inaenda sambamba na Petro wa kwanza 3. Huwa yani wameandika moja alitumwa na Mungu, moja ni Paulo alitumwa na Mungu, mwingine ni Petro alitumwa na Mungu, lakini aliwapa ujumbe unafanana ila kwa lugha tofauti kidogo. Anasema hivi, mstari wa 3, Petro wa kwanza 3:2 anasema hivi, 3:3 anasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Mungu anasema uvaaji wenu siwe ni kwa ajili tu ya kujipamba pamba. Hiyo hoja tutaiona mbele kidogo ya mapambo kama mapambo. Lakini unaona kwamba lengo lake sio kwa ajili ya vitu vya nje, ni vitu vya ndani. Kwa hiyo uvaaji wetu, uvaaji hasa mwanamke, uwe kwa lengo la kujisitiri. Lakini nadhani ukisema, ngoja nieleweni, hasa kwa hawa mjini. Ukisema fundisho la kibiblia linalo waudhi, nadhani hakuna linalo waudhi kuliko hilo. Hilo ndo namba 1. Yaani utakuwa kama ndo umewakosea, umewachukia, huwapendi, huna upendo, muovu, hujaokoka, uko safari ya moto. Yaani utaambiwa kila tusi kabisa. Kwa vile tumesoma Biblia. Na hivi vitu havihitaji hata kusoma Biblia. Vitu vingine Mungu ameweka kwenye ufahamu wa wanadamu. Anasema watu waone, wamjue Mungu wao. Twende kwenye kitabu Petro wa kwanza tumeshasoma. Twende katika kitabu cha Twende kwenye Mithali sehemu kadhaa kadhaa. Jamani tukimbie kwenye Biblia pamoja. Ukitoka hapa utapumzika. Najua kukaa chini kuchambua maandiko sio kazi rahisi. It is a job. Ni kazi. Lakini ni kazi njema. Twende kwenye Mithali 7. Mstari ule wa 10 na 19. Anasema hivi, sikiliza. Mithali 7:10 19 anasema mistari mingi. Kuanzia 10 anasema hivi. Natazama mwanamke akamkuta, alikuwa anaongelea kijana mjinga aliyekuwa anapotea potea tu. Ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo, ana kelele na ukaidi, miguu yake haikai nyumbani kwake. Hivi ukisema mwanamke mjini, haya ndo maelezo yake, utakuwa umekosea. Hebu niyaseme tena uniambie kwamba Mkristo tena, huyu unaweza kukuta anaongoza na ibada. Sehemu unaweza kukuta ni mchungaji, msaidizi mama mchungaji. Anakuambia hivi. Natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, tiki, mwerevu wa moyo, bwana wana werevu watu. Ana kelele na ukaidi, ule utulivu haupo kwa mwanamke. Ni maneno maneno. Miguu yake haikai nyumbani mwake. Tabia ya mwanamke aliyekombolewa ni kutokukaa nyumbani mwake. Na sio sifa hii nzuri. Anasema mara yuko katika njia, nilikuwa natafuta tu maelezo ya mavazi ya kikahaba. Kwa hiyo kuna mavazi ya kikahaba haya, sio mavazi mazuri ndio haya unayoona yamevaliwa kwenye matukio mbalimbali. Imeandikwa kwenye Biblia jamani, usione. Biblia inasema sione haya Injili.
Hatutaki kuione haya injili. Na tusishangae injili imezeeka. Injili haizeeki, utazeeka wewe na mimi. Lakini injili itadumu milele. Kwa hiyo unaona mavazi ya namna hii sio ya sifa haya. Tuko tunaangalia mtu aliyevaa ambaye hakuwa na sifa. Huku anasema kujipamba kwenu kuwe ni kwa mapambo na nini. Ile mithali tutairudia kwenye kipengele kinachofuata. Tuende katika tuko kwenye Mithali 7, tuende Mithali 6. Mungu amesema mambo mengi sana kwenye haya maeneo. Mithali 6 tusome 24 25 anasema hivi. Anasema maneno haya ya kulinde na mwanamke mwovu asikupate na kukuponya na ubembelezi wa mgeni. Usiutamani uzuri wake moyoni mwako, wala usikubali akunase kwa kope za macho yake. Zile kope zimesema kwenye Biblia, zile za kununua, za kutengeneza, za kutembea ziko hivi. Lengo ni kunasa. Mungu aziweka za asili, lakini zinatengenezwa. Jamani, mbona kama nahubiri peke yangu? Mnapenda nihubiri peke yangu kweli? Au mnataka nisihubiri? Nataka tuhubiri pamoja ili kusudi tubebe ujumbe pamoja. Unaona kwamba hiki sio akwambia kuna tatizo kwenye kope hapo. Leo hii kope ni big deal. Kope ni big deal. Wana kama ulishawahi kufanya, fikiria upya. Tulikuwa kwenye Mithali 6. Tumetoka 7, tumeingia 6. Unaona hakuna kupumzika, yani ungesema kwamba ni neno linapatikana kule mbali mbali, hapana. Limepangwa. Liko hapa, liko hapa, liko yani liko kila sehemu. Twende katika Mithali 5. Unaona ni hapo hapo. 7 6 5. Some mstari wa 3 anasema hivi. Maana midomo ya malaya hudondosha asali na kinywa chake ni laini kuliko mafuta, lakini mwisho wake ni mchungu. Anachotaka kusema kwamba leo hii miongoni mwa vitu ambavyo vinatengenezwa katika uzuri na midomo simo. Ngoja nikwambieni, leo hii huwezi kutofautisha kati ya mwanamke aliyeolewa na malaya. Kwa sababu wanja zao ni sawa. Kila kitu ni sawa. Sio mapenzi ya Mungu na kufikisha. Sio mapenzi ya Mungu. Hata kama dunia yote itasema ni sawa, neno la Mungu na wanaolisoma na kulikubali wanatakiwa waseme sio sawa. Biblia inasema yeyote atakayenionea haya mbele za watu. Mathayo 10 mstari 30. Na mimi nitamwonea haya mbele za malaika na baba yake. Ina maana katika wokovu, lakini ina maana pia katika hukumu ya Mungu moja kwa moja, ambayo sio hukumu ya Kristo kwa maana ya thawabu za Kristo. Na twende katika kitabu cha Agano la Kale, Wafalme wa Pili 9:30. Najua hivi ni vitabu vigumu kidogo kuvitafuta tafuta na lakini ngoja mimi nifike pale, niko pale. Wafalme wa Pili 9:30 Biblia inasema hivi. Nani anamjua Jezebel kwenye Biblia? Ushawahi kusikia habari zake? Una mpango wa kumuita binti yako Jezebel? Hapana, si ndio? Kuwa mbovu kabisa katika. Na ni Jezebel wa Agano la Kale na Agano Jipya. Wa kwenye Ufunuo pia. Na wa kwenye Ufunuo ni mama mchungaji. Jezebel kwenye Ufunuo ni Bwana wabariki wote. Mungu anawapenda. Amina amina amina, lete upepo wa kisulisuli unaleta fedha. Ndio Jezebel kwenye Biblia kwenye Agano Jipya. Tuangalie Agano la Kale pia. Biblia inasema katika kitabu cha Wafalme, nimesema nini? Wafalme wa Pili 9:30. 9:30 anasema hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari. Nitaeleza maana yake. Akatia wanja machoni mwake, akapamba kichwa chake, akachungulia dirishani. Sio kama mmenipata taswira. Kuna mtu wa Mungu anaitwa Yehu, ameteuliwa, alikuwa ordained kama kupakwa mafuta na Elia. Elia aliwapaka mafuta Elisha, Elia na mtu mmoja kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Mmoja kwa ajili ya hukumu, mwingine kuhubiri vitu. Sasa huyu Yezebeli yuko ni mke wa Ahabu, mfalme mwovu, lakini Ahabu alikuwa na vitu vyake vizuri vichache. Lakini mke wake alikuwa ovyo kabisa kupindukia. Shetani anaishi duniani. Sasa ametuma Yehu kwenda alimuua, kumuua, kuliua ili shetani lake. Lilivyosikia kuna mtu anakuja, halikukimbia kujifunika, kujificha, lilienda kujipamba. Sio kama umeelewa. Akatia wanja mdomoni, Akatia nini kingine kwenye kichwa chake? Akaenda kujitahidi kukutana kama amtamanishe watoke kwenye kazi ya Mungu waende kwenye uchafu. Yehu naye alikuwa haelewi, alikuwa mwehu. Yehu alikuwa mwehu. Maneno yanafanana. Hakuelewa somo. Huyu mwanamke mbwa walilamba damu yake baadaye. Sasa unaona maana yake nini? Tunaona vitu anavyofanya huyu mkahaba kahaba ndicho anachofanya mwanamke wa leo. Unaweza kusema sasa tusifanye. Jamani. Biblia inasema wale waongozwao na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Tafuta Roho wa Mungu akuongoze. Usipoweka mipaka. Usipojiwekea mipaka, shetani atakupeleka na mpaka mwisho wa habari. That's it. Kuna vitu vya kuepuka. Kuna vitu vya kuepuka. Hivi mtu mama yangu pale amevaa nguo nyekundu. Unakuta ile rangi nyekundu, unaona nyekundu sana. Unakuta ndo rangi ya mdomo. What is that? Ina maana ile aliyoweka rangi ya Mungu, aliyoweka Mungu ile rangi umeona kama haina, yani aliyeweka hajaweza, wana inabidi asaidiwe. Ndio mkorogo ule. Sio mapenzi ya Mungu. Ndizo nywele unakuta leo hii nywele unakuta mtu ana nywele hapa ni kijani, hapa blue, hapa nyekundu, hapa njano iliyopauka, hapa ni mvi. Yaani ni mpaka mwisho tu, ili mradi tu. Mungu aliyezifanya nyeusi ukiwa binti au kijana alafu akazifanya nyeupe uzeeni ni mjinga? Pana, huu ni hizo ni kufuru hizo. Ni kufuru. Najua labda sijapendezesha watu, mnisamee. Leo hii watu, hoja nyingine nasema hivi. Tumeona hoja ya kwanza nini? Tusivae mavazi muda ushanishi. Nasikitika. Ngoja nipitie vipengele kwa juu juu alafu nitafafanua. Mistari mingine tutakutana nayo mbele sasa. Haya tuliyojifunza yanatutosha. So sina muda tena. Lakini nasema hivi, hoja ya tatu inasema hivi, tumeona kwanza usivae mavazi ya Mkristo yatofautishe jinsia, mavazi ya Mkristo ya setiri, yasilete ukahaba na kuonyesha mtu mwingine anakuta lazima aweke lebo sijui na nini, hii ni levi, hii jinsi unaijua hii. Hoja inasema usivae kuonyesha thamani ya utajiri. Yani unakuta mtu anaweza akawa hana nguo anavaa, anaenda na tafuta saa ya 50,000 ili kusudi wao wanaiangalia ile saa. Tena anakuwa anakaa anajikuna hivi kusudi ionekane. Mradi tu watu wakuone una saa 50,000 laki. Vazi. Watu wanataka ijulika. Unaweza kukuta mke na mume hawaelewani kwa sababu hajamununulia vazi la 500,000. 200,000, 50,000. Wakati kuna leo hii kuna mavazi mazuri ya 5,000, 10,000, 20, 30 kulingana na Mungu alivyobariki mfuko wako. Lakini watu hawaelewani tu kwa sababu hakumnunulia kitu kama hicho hicho lakini cha bei kubwa tu ili mradi kiwe bei, na wakati mwingine unakuta hakipendezi. Lengo la uvaji wetu lisiwe kuonyesha thamani na utajiri wetu. Hiyo ni maisha ya kinyume na mapenzi ya Mungu. Nani ananielewa? That's it. Na imeleta ugomvi na naweza kaamini kitu kama hicho kinaweza kama imechangia 20% ya taraka za nyumba za watu. Inaleta maumivu na uovu wa milele pa kitu cha kijinga kama hicho. Biblia inasema sio ni mistari ile ile Timotheo wa kwanza 2:9. Anasema sio kujipamba kwa lulu na nini na nini. Sina muda upande wa ile mistari sikuimalizia. Mungu anasema sio kwa lengo la kuonyesha dhahabu na lulu na nini na nini. Na anasema kwenye Petro wa kwanza. Kwa hiyo sina muda wa kwenda huko, mistari ni mingi sana hapa. Kwa mfano anasema sina muda wa kwenda huko tena. Kwa hiyo mniamini tu nitakuwa nasema mdomoni. Mathayo 11:8 anasema hivi. Aliwauliza Yesu aliwauliza anasema mlipoenda kwa Yohana Mbatizaji kule jangwani mlienda kuangalia nini? Kuangalia mtu aliyevaa mavazi mazuri ya mororo, mazuri ya thamani. Anasema huyo mtumishi wa Mungu hakuwa ameyavaa mavazi ya mororo na ya thamani yako kwenye majumba ya wafalme kule. Mcha Mungu sio malengo yake. Huoni kama Mungu alikuwa na Yesu alikuwa hasifii mavazi ya thamani. Anasema hayako kwenye utumishi haya. Lakini tutaona pia Mungu anataka tuvae tupendeze.
Nisije nikashindwa kueleweka na hilo nalo. Kwa mfano kwenye Luka 16, twende haraka kidogo twende, mimi nikifika kule nitasoma na wakati mwingine si vizuri unasema tu peke yako. Ile ya Yohana nimeisema kwa sababu tulishahubiri pale sio muda mrefu. Lakini Luka 16:19 anasema hivi. Luka 16:19 kwa ajili ya muda anasema, akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Hapo nadhani Mungu alikuwa anamsifia. Mavazi yake yalikuwa ni ya anasa anasa na kula vizuri. Mungu hajatuzuia kuvifanya hivyo kabisa, lakini sio kwa ajili ya anasa na isiyo kwa gharama ya maisha yetu ya Ukristo kwa Mungu. Ndio ukiwa na uwezo wa kuwa na suti 4 5 nzuri, vaa. Una vitenge vyako vizuri vizuri, vaa, lakini isiyo kwa ajili unaonyesha utajiri, unaonyesha viungo, unafanya nini? Anasema kwa mfano katika kitabu cha kuna mavazi pia yanayo reflect. Naomba hiyo ieleweke, ni vazi pia. Nitasema mstari mmoja lakini naomba hiyo hoja ieleweke. Nitakuja kuihubiri sehemu nyingine. Lakini naomba nisiondoke bila kuitaja. Mavazi ya utumishi yanayo reflect au yanayo aksi unabii wa uongo. Kwa mfano ukisoma katika kitabu cha Luka mlango wa 20 mstari wa 46 anasema jihadharini na waandishi wanaokuja wamevaa mavazi marefu. Alafu wakawa na sari na sara ndefu. Leo hii mtu hajavaa kajitu shingoni hajawa mchungaji, kuna kajitu fulani. Hajavaa nguo za rangi ya zambarau na kishati cha zambarau. Anaweza kama vingine lakini ili kusudi aonekane ndo mtumishi. Utumishi wetu unatokana na tunachokisema na tunachokiamini. Sio jinsi tulivyovaa. Leo hii utakuta watu wamevaa, ni muona sio Rwakatare aliyemchukua nafasi ya Rwakatare. Wamevaa mpaka mavazi kama ya kipadri wanawake ili kusudi aonekane utumishi. Mungu anasema ni mavazi manabii wa uongo. Mtu yote anayeenda kutumika kwenye utumishi kwenye madhabahu kama hii, akavaa mavazi maalum, aidha yale manguo na nini, Biblia inasema ni taswira ya manabii wa uongo. Mavazi yana reflect injili za uongo. Nimeitoa kwenye Luka 20:46, lakini iko na sehemu nyingine inasema hivi. Inasema hivi. Mathayo 23:5. Anasema ole wale Mafarisayo ambao anasema hupanua hirizi zao kwenye mavazi yao na kuongeza matamvua yao na kupenda kukaa viti vya mbele. Leo hii huwezi ukakuta wachungaji wanaenda na kaa kule ndani kule juu, wakubwa na vitu vikubwa. Hawezi kulingana na wengine. Si watakatifu wengine, ni waovu. Unielewe. Wakati mwingine nafika sehemu fulani naumia sana mpaka nakasirika. Na Yesu Kristo alikasirika. Anataka hata kupiga watu Yesu. Ile ni uovu ule. Kana kondoo wenzao. Wote ni makondoo kwanza. Mchungaji ni mkondoo na Mkristo ni mkondoo wote. Na mchungaji ni mmoja, ni Kristo. Yule huwe ni kiranja tu. Kwani kiranja sio mwanafunzi? Mchungaji ni kiranja, apate heshima yake. Mungu anasema wapate heshima, lakini heshima kama ambavyo na mtoto, kwani mtoto hatakiwi kuheshimiwa? Mtoto naye aheshimiwa kwa sehemu yake. Hilo nalo ieleweke. Mavazi ni reflection ya manabii wa uongo. Kuna wanawake walikuwa wanavaa mavazi ya tuliona kwa Isaya 3 wiki iliyopita. Kwa hiyo sikutaka wanavaa nguo, wanatembea na shingo zilizonyoka na kuliza njuga kwenye miguu yao na kuvaa vitu vingi vingi vingi, mnavikumbuka. Ile yote ni taswira ya mwanamke wa leo. Mnaikumbuka ile orodha? Ndefu, sijui na nini na hilizi, sina vipweta, sina vitambi, sijui na vioo na nini. Hem, nenda kaangalie thamani ya, unaweza kukuta binti ana mshahara wa 100,000 lakini sehemu yake ya dressing ya kuvalia na kujivalisha na nini ina thamani ya 500,000. Kauza na mwili wake humo. Ili kusudi tu. Hapana, sio sahihi. Naomba jamani mnisamee wakati mwingine tunaposema dhambi haikemewi kwa upole. Hoja ya mwisho, mavazi lazima tuvae kupendeza. Hii kuna watu nasikia anavaa sijui zinaitwa nguo za ninja. Unamkuta amefunika mpaka unaona mboni tu peke yake na pembeni za macho. Sawa? Ile sio mapenzi ya Mungu. Imeandikwa kwenye Biblia. Unaweza kusema iko sehemu gani? Yaani mavazi ya ninja, unaona wenzetu wanavaa. Ili mwanamke Kristo usifanye hivyo. Mungu aliweka sehemu vazi likufikie wapi? Mikono ionekane. Na ni utambulisho, miguu ionekane kule chini, lakini sio viungo. Ameweka mpaka usawa wa magoti iko wazi.